Hapa studio nimepata ugeni ambao ni kutoka Jimbo Katoliki la Geita hadi kufika Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Mambo si haba, hakika wamependeza kama unavyoona, wamevalia mavazi yao mazuri kabisa. Na hapa ni wanakwaya wa kwaya ya Mtumishi wa Mungu kutoka Jimbo la Geita. Moja kwa moja na waona viongozi wako hapa na nipo na mwenyekiti. Mwenyekiti, nikukaribishe, tuambie jina lako ni nani?
Asante mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa Anthony William, ni mwenyekiti wa kwaya hii ya Mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inayofanya utume wake katika parokia ya Bikira Maria Malkia wa Amani, Jimbo Katoliki la Geita.
Shukrani sana, na waona mmependeza na hamjafika bure hapa Star TV. Tuambie historia fupi ya kwaya yenu.
Asante sana mtangazaji. Kwaya hii chimbuko lake kabisa ilianza katika maadhimisho ya sala kupitia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Katika maadhimisho ya sala kupitia ibada za misa takatifu zilipokuwa zikiletwa katika mitaa na jumuiya, basi waliweza kujikusanya watu wawili watatu katika kuinjilisha kwa njia ya nyimbo, kuwezesha ibada ama misa takatifu kufanikiwa. Lakini katika mazingira hayo ya jumuiya Mtakatifu Dominiko kutoka mtaa wa Kambarage, basi tulikuwa na mpendwa wetu wa karibu sana katika mazingira madogo madogo ambayo tulikuwa tukihusika kuinjilisha mazingira hayo ya jumuiya ndogo ndogo, ambaye alikuwa Frateli Magangira, ambaye kwa sasa ni padri. Basi alipendezwa sana na hudumu wetu katika ibada hizo, na baadaye akaamuru kuwa angalau basi tuweze kukusanya watu wawili watatu tofauti na kikundi kile kilivyokuwa. Basi kwa nafasi hiyo wanakwaya waliweza kujiunga kutoka katika sura hiyo ya watu wachache wa jumuiya, na hatimaye kikundi kikubwa kikaanza kuwepo. Na hivyo basi jumuiya ile iko chini ya mtaa wa Kambarage, na frateli huyo kabla hajawa shemasi, basi alipendezwa sana kikundi cha kwaya hicho kiitwe Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Hebu tuambie mna albamu ngapi tangu mmeanzisha? Swali hilo nipeleke moja kwa moja kwa katibu wa kwaya yenu. Karibu sana katibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Paulo Elias, ni katibu wa kwaya Mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Historia fupi, kama mwenyekiti alivyokwisha kueleza, kwaya hii inayo albamu moja tu ambayo kwa sasa iko hewani na tunayoendelea nayo katika kuiazimisha na kuitumikia katika familia, lakini pia tumeizindua hivi karibuni. Mnamo mwaka 2019 tukawa tumekuwa na albamu ya kwanza inayoitwa Lishikeni Neno la Mungu.
Mmependeza na mmejipanga vyema kutuletea chochote kile. Hebu tunaomba mtupe wimbo angalau hata mtazamaji aje aone afurahie kweli kweli. Wanakwaya hawa walikuja si haba kutoka kule Geita hadi kufika Mwanza. Karibuni.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtumishi wa Mungu, sisi hapa chini twakuona juu. Ewe Mwenyezi Mungu, twakuomba mjalie mtumishi wako Julius awe mtakatifu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtumishi wa Mungu, sisi hapa chini twakuona juu. Ewe Mwenyezi Mungu, twakuomba mjalie mtumishi wako Julius
Hakika inapendeza kweli kweli, mambo si haba kweli, mmependeza na mmeimba vizuri. Naomba mjipongeze kidogo jamani. Na moja kwa moja sasa narejea kwa mwenyekiti wa kwaya hii. Hebu atuambie ni kwa nini kwaya hii imebeba jina la mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kwa mawazo na ushauri wa baba yetu Faza Magangira kupendekeza jina hili tulitumie, basi na sisi tulipendezwa na hilo jina kulitumia. Kwanza kabisa kwa kuonja uasili wa huyu baba katika maisha ya Kikristo ambayo tunaona kuwa ni dira na chachu katika maisha yetu ya kiroho kwa kulitumikia hilo jina.
Shukrani sana. Naona katika kwaya yenu si vijana tu wala kina mama tu, namuona hata babu mzee anahamasisha vijana, anawahamasisha watu mbalimbali nao wajiunge na kwaya hii, waje wamtumikie mtumishi wa Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu. Babu, nikukaribishe, sogea mbele kidogo, tuambie unaitwa nani na wahimize vijana wengine waje wajiunge, maana kesho nayo hatujui itakuweje. Karibu sana, tuambie ni nani babu.
Kwa jina nashukuru sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Evaristi Melkiadi Mugina. Kwa jumla mimi nina sera yangu inayosema kwamba Mungu haangalii umeanzaje, bali Mungu anaangalia umemalizaje.
Asante.
Utakavyomaliza vizuri, basi Mungu atakupokea kule mahala, ila ukamaliza vibaya, basi bahati mbaya kwako.
Asante sana babu, hakika yani umetufurahisha. Hebu tuambie umejiunga na kwaya hii tangu mwaka gani?
Kwa jumla ni siku nyingi sana nimeanza, pindi tu ilipoanza mwaka 2015.
Asante sana. Kuna vijana wengine sasa hivi tunajua kuna utandawazi, mtu anakuambia mimi ni wa kisasa jamani, siwezi nikapoteza muda wangu. Hebu waambie vijana wa sasa hivi wafanye nini ili nao waendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Kwa sera niliyoianza kuisema hapo mwanzo, tafadhali tafadhali, utakapoanza vibaya ukiwa kijana, basi jitahidi umalize kama mimi.
Asante sana, hakika ametufurahisha sana, inapendeza kweli kweli. Mtazamaji wa Star TV, ndivyo tunazidi kusonga mbele katika kwaya hii. Wapo watu wa aina mbalimbali, wapo wa kiwango mbalimbali, yani wanaimba sauti mbalimbali. Lakini nimuulize tena mwimbaji mmoja hapa. Mama, naona umependeza kweli kweli. Mama, katika kwaya hii umejiunga mwaka gani?
Nimejiunga mwaka 2015.
Katika kwaya hii jamii na watambua vipi na unajivunia nini kujiunga na kwaya hii?
Kwa kweli najisikia amani sana hata kwenye ndoa yangu.
Asante sana. Kwako wewe kijana, unamzungumzieje na ndo amebeba jina la kwaya yenu? Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Sylvester Stanislaus na natoa shukrani kwa kunikaribisha ndugu mtangazaji. Najisikia vizuri kwa kumwenzi baba yetu wa taifa, na mpaka sasa tulivyofika hapa tumetoka alikokuwa Butiama huko Musoma, ndo safari yetu, tumetoka huko hadi kufika hapa.
Shukrani sana. Basi mtazamaji wa Star TV, tunazidi kusonga mbele na hawa ni wanakwaya ambao nipo nao, ni kwaya mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka katika Jimbo Katoliki la Geita. Leo wametuletea mambo mbalimbali, tunazidi kujifunza. Lakini kabla hatujaendelea, watupe tena kionjo kifupi, alafu tutakuja kuendelea. Moja kwa moja mwalimu wa kwaya naona amependeza na suti yake, nikukaribishe mbele.
Asante.
Tunakushukuru e Mwenyezi Mungu.
Tunakushukuru e Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya mtumishi wako Julius Kambarage Nyerere. Kila tunapofanya kumbukumbu ya maisha yake tunakusifu Mungu wetu. Tunakushukuru e Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya mtumishi wako Julius Kambarage Nyerere. Kila tunapofanya kumbukumbu ya maisha yake tunakusifu Mungu wetu. Ulimpa hekima pia na akili, akaliongoza taifa letu kwa amani pia na umoja.
Muda wako sasa. Utakuwa ni muda wako, muda sio mrefu ungesogea
Tunakusifu Mungu, tunakushukuru. Ulimpa hekima pia na akili, akaliongoza taifa letu kwa amani pia na umoja. Tunakusifu Mungu, tunakushukuru.
Ndugu Ferdinand, tuambie umeanza kuwa mlezi tangu mwaka gani?
Tangu kwaya imeanzishwa mwaka 2015.
Asante sana. Tumesikia kwamba pale nimemuuliza katibu, ametuambia miradi waliokuwa nayo, hakika mmefanya mambo mazuri, ni miaka michache tu, takriban miaka 5, lakini tumesikia kwamba mna miradi angalau miwili ambayo inawavusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Je, ni kwa namna gani unatoa elimu ili kuendeleza kuitunza hii miradi mlionayo na isije ikafa mkaanza kulalamika huyu ni Sheda aliua au ni katibu aliua au ni mama fulani aliua?
Nashukuru ndugu mtangazaji, tunapata elimu kwa kweli kutoka hao watu ambao wanatusaidia katika kuanzisha miradi, watu wa serikali. Tuliwafuata tukapata elimu ya kuanzisha biashara mbalimbali, lakini pia wale watu wanaohusika na mifugo katika ngazi za serikali tuliwaomba pia watupatie elimu hiyo ya mifugo. Kimsingi tulijaribu kuandika miradi mbalimbali, na katika kuwasilisha ile miradi yetu basi tulipata ushauri kuanza na hiyo miwili kwanza, ili tupate uzoefu na baadaye tuendelee kuongeza miradi mingine.
Shukrani sana. Tunaona katika idadi ya kwaya wengi wao ukiwa kama mlezi, wengi wao tunaona vijana ni wachache, na tunajua tunaambiwa vijana hata watoto ni taifa la leo, sio tu hata la kesho. Ni kwa namna gani ukiwa kama mlezi wao unawahamasisha vijana wengine waweze kujiunga ili kesho lile pengo la Babu Evaristo waliweze kulikawa vizuri?
Asante ndugu mtangazaji, elimu hii ni endelevu, ni sehemu ya mafundisho ya kanisa kwamba kila mmoja katika tangu alipobatizwa amekuwa ni mtoto wa kanisa na mtoto wa Mungu. Kwa hiyo anao wajibu. Sasa katika ngazi hizo inategemea na umri wake. Kadiri anavyokuwa na umri mdogo, basi wazazi na wasimamizi wa kiroho wanahusika moja kwa moja. Kwa hiyo tunaendelea kuwalea hata katika ujana wao, ili basi waendelee kuitumikia imani yao. Kwa hiyo hata katika ngazi ya kanisa tuna makundi hayo. Kuna kundi la vijana linaitwa VIWAWA. Kwa hiyo tunawakusanya vijana hawa pamoja, tunawaweka katika semina, tunawawezesha kwenda hija na katika mafundisho mbalimbali ya kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo uhamasishaji ni endelevu.
Asante sana na karibu tena hapa Star TV.
Asante sana.
Hakika ndivyo tunazidi kusonga mbele, mtazamaji wa Star TV. Mambo ni mazuri hapa Star TV. Tumetembelewa na kwaya hii pamoja na walezi wakiwa wanazungumza masuala mbalimbali ambayo ni ya kuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Katibu, ni kwa namna gani katika mitandao ya kijamii sasa hivi ni utandawazi? Je, mpo katika mitandao ya kijamii? Na kama ndio mpo, mpo kwa jina gani? Mwambie mtazamaji aweze kujua.
Asante ndugu mtangazaji. Kutokana kweli na hali ya utandawazi, na sisi tuko katika utandawazi huo, na ndipo hata ile kazi yetu ya kwanza hata sasa hivi ukiingia kwenye YouTube unaweza ukapakua na ukaikuta iko hewani.
Asante sana.
Nini cha kuambia vijana wenzako ambao kwa muda huu wanawatazama na wanatamani siku moja wawe wanakwaya kama nyinyi, ila tujue kwamba tusiwatenge hata kama ameterereka kama babu alivyosema, tujue mwisho wetu tutamalizana kwa namna gani?
Asante. Vijana wenzetu tuweze tu kuwaasa kwamba katika utume wa uimbaji kuna sifa zake. Katika utume wa uimbaji kuna njia kuu ambayo mtu inamfanya kuweza kufikia katika level ya kwenda mbinguni, ambapo unapoimba unasali mara mbili. Kwa hiyo kijana akijiunga katika kwaya anasali mara mbili, sio tu mara moja. Kwa hiyo anaposali mara mbili inamuondolea yale mawazo mengine ya kidunia, inamweka katika hali ya kimbinguni. Kwa hiyo anaposali lazima, anapoimba anatoa yale mawazo mengine potofu, anarudi katika hali ya utu ambayo yeye mwenyewe anajipatanisha na Mungu moja kwa moja katika utume wa uimbaji. Asante.
Jamii inayowazunguka na nyinyi mna cha kuambia nini Wanageita na Watanzania kwa ujumla?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli cha kuambia jamii kwa ujumla, Wanageita pamoja na Watanzania wote, tuendelee kumwenzi Mwalimu. Amefanya mambo makubwa katika taifa hili tunayojivunia. Kwa hiyo tuendelee kumuenzi kwa kutenda yale mema, tudumishe amani, tuwe watu ambao tuna hofu ya Mungu, tuwe na huruma, kwa kweli tutende haki. Hayo mambo Mwalimu aliyahimiza sana. Kwa hiyo tuendelee kumuenzi kwa kuyatenda yale ambayo yeye mwenyewe alituhimiza na kutufundisha kama baba wa taifa.
Asante sana, nashukuru sana kwa kuja kwako na kutuelimisha kwa siku ya leo. Hakika ni kitu ambacho ni cha kipekee katika maisha ya kijana na maisha kwa ujumla kwa siku hii ya leo. Au mnajiandaa lini kwa albamu nyingine inayofuata?
Asante ndugu mtangazaji. Kama ambavyo nimetangulia kusema juu ya miradi, lakini juu hata ya albamu ambayo tulionayo mpaka sasa, tuna mpango endelevu ambao tunataraji mwaka kesho tena kuingia audio ya pili ambayo ndio itakuwa albamu yetu ya pili, na uzinduzi na imani utafanyika ndani ya mwaka ujao. Kwenye hitimisho la kumbukizi ya mwaka ya 2021 tunaomba tuweze kuzindua albamu nyingine. Asante.
Hakika kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tuzidi kumuomba ili na sisi atujalie hadi hiyo mwaka 2021 mkaribie tena hapa Star TV kuweza kutambulisha hiyo albamu nyingine inayofuata. Basi mtazamaji wa Star TV, hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Na hapo ndio nafikia tamati kwa siku ya leo. Nilikuwa na wanakwaya wa kwaya mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka katika Jimbo Katoliki la Geita. Hakika wametuletea madini mbalimbali na tumejifunza kama unavyowaona, wamependeza na wamekuja kwa lengo la kuendelea kumtukuza na kumsifu Mungu. Ila kabla hatujahitimisha, tunaomba mtupe wimbo mwingine tuendelee kuburudika, hata mtazamaji aendelee kuburudika na mimi nitajiunga na nyie muda si mrefu.
Ee Mwenyezi Mungu,